Maofisa kutoka mashirika tofauti katika kaunti ya Laikipia wameanzisha kampeni za kutoa hamasisho kuhusu usalama katika eneo la Ole Moran katika juhudi za kuwahimiza wakaazi kutumia mbinu tofauti za kusitisha uhasama. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti Joseph Kanyiri na kamanda wa polisi John Nyoike, maofisa hao wa serikali wanakutana na jamii zote ambazo zimekuwa zikishuhudia mapigano na kuwahimiza kushirikiana mbali na kuwasaidia maofisa wa usalama katika kukabiliana na visa vya uhalifu. Walikuwa wakizungumza katika kijiji cha Lunoyek huko Laikipia Kaskazini.
Mtu aitwe kama ni mwizi ni mwizi, ama bandit iwe ni mtu mmoja, sio Wapokot wale bandit, sio Turkana wale bandit. Na wameita watu kulingana na their attire vile wanafaa. Mtu ukienda kama soko, umevaa shiti, umevaa shanga, akikuona hivyo anasema ndio ule ule bandit, ndio ule ule bandit. Na bandit ni nini?
Jambo lingine ambalo limerudisha haya maneno nyuma kwamba tuna mashule na haya shule zenye ziko ni chache sana, na vile ni chache pia hatuna walimu, na zaidi ya kutokuwa na walimu, wale wazazi ambao wanafaa kutuma watoto shule ni watu ambao hawajaenda shule.
Bila amani hakuna mashule zitaendelea, na kama zitaendelea haitaendelea kwa ile njia ambayo inastahili. Mumesikia ikisemekana hapa ya kwamba mashule ziko na walimu haku. Ni mwalimu gani ambaye ataenda kufanya kazi mahali penye hakuna peace? Hata kama ni mimi mwenyewe ningekuwa mwalimu singeelekea huko. Business itafanya namna gani? Itafungwa. You can see biashara za hapa vile zinakaa. Kama ni majani ni ya shilingi 10, shilingi 15. Ukiwa na wageni utaelekea karibu duka 10 ili upate sukari kilo ngapi? Kilo 2. Hiyo yote ni kwa sababu ya